Yes, habari za mchana mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV popote pale ulipo. Taarifa ambazo tumekuandalia mchana huu, tunaambiwa kule nchini Kenya kwamba yule mchungaji ambaye anafahamika kwa jina la Mackenzie pamoja na washirika wenzake wamefikishwa mahakamani wakiwa hoi kutokana na mgomo wa chakula. Na hapa hapo nchini Kenya tunaambiwa kwamba viwango vya joto Kenya vimepanda kuwa juu zaidi. Taarifa hiyo utaipata hapa hapa mpenzi mtazamaji, na pia tunaambiwa kwamba hifadhi ya wanyama ya Nabroxy imepata sarafu karibia 70 ndani ya tumbo la mamba mweupe. Taarifa hiyo pia mpenzi mtazamaji utaipata hapa hapa, na tutamaliza na taarifa kutoka nchini Tanzania ambapo tunaambiwa Ramadhani Brothers kutoka nchini Tanzania wametoa taji American Got Talent na Rais Samia Suluhu Hassan amewapongeza kwa ushindi huo. Basi kwa taarifa hizo mpenzi mtazamaji, tuanzie moja kwa moja nchini Kenya. Tunaambiwa kwamba mhubiri mwenye utata Paul Mackenzie pamoja na washtakiwa wenzake katika kesi ya mauaji ya Shakahola wamefika katika mahakama kuu ya Mombasa kufahamishwa kuhusu hatima ya ombi lao la dhamana baada ya wafuasi wa Mackenzie Good News International Ministries hata hivyo walionekana dhaifu kutokana na mgomo wa chakula. Baadhi walionekana wakishindwa kusimama kizimbani na ilidaiwa kuwa walikuwa kwenye mgomo wa kula na walikuwa hawajala kwa siku 3 mfululizo. Jaji wa mahakama kuu Alex Ithuku aliwaagiza kukaa katika eneo la mahakama na kuwakilishwa katika kesi hiyo na wakili wao. Wakati wa kufikishwa mahakamani wiki iliyopita, Mackenzie pamoja na washtakiwa wenzake 38 walishtakiwa kwa makosa 17 ikiwa ni pamoja na kuwatesa watoto, kuwashambulia na kuwafanyia ukatili na kukiuka haki ya mtoto ya kupata elimu. Ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ilisema inataka mahakama iwanyime washtakiwa dhamana kwa madai kwamba kuna hatari iwapo wangeachiliwa. Tukitoka katika taarifa hiyo, tukibaki hapo hapo nchini Kenya, tunaambiwa kwamba viwango vya joto Kenya vimepanda. Idara ya utabiri wa hali ya hewa ya Kenya imewataka Wakenya kujiandaa kukabiliana na hali joto ya juu wakati wa mchana katika maeneo mengi ya nchi hiyo kuanzia siku ya Jumanne. Wanasema utabiri wa Februari 20 hadi Februari 26 unatabiri viwango vya juu vya joto la zaidi sentigredi 30 katika kaunti ya Turkana, Samburu, Marsabit, Mandera pamoja na Karisto Poya, pia katika mto River, Lamu, Kiriri, Mombasa, Kwale, Taita Taveta, Kajiado, Kaweti, Kijui, Nairobi, Kiambu, Embu, Kaipia pamoja na Baringo pia zinaona wastani wa joto ya juu karibia sentigradi 30. Anasema ni sehemu tu za Meru, Tharaka pamoja na Murang'a, Nyeri, Nyandarua, Nakuru, Elengaro, Transi za Oro, Pokoti Magharibi ndizo zinazotarajiwa kupata wastani wa viwango vya chini vya nyuzi joto 25. Shirika la utabiri la hali ya hewa duniani WMO wiki iliyopita limetangaza kuwa dunia ilikuwa na joto zaidi mwezi Januari kuwahi kurekodiwa mwaka huu. Tukitoka nchini Kenya, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tukaangalia taarifa hii ambapo tunaambiwa mamba mmoja katika mbuga ya wanyama ya Marekani alilazimika kufanyiwa upasuaji baada ya madaktari wa mifugo kugundua sarafu 70 kwenye tumbo la mnyama huyo. Sarafu hizo zimepatikana ndani ya tumbo la mamba adimu, anakuambia mwenye umri wa miaka 36 ambaye ana ngozi nyeupe na macho ya bluu. Madaktari wa mifugo waligundua vitu vya kigeni vya chuma kwenye tumbo la mamba huyo. Hifadhi za wanyama huko Omaha, Marekani zilisema walinzi walitupa sarafu ambazo zililiwa na mnyama huyo. Anakuambia amepona kutokana na upasuaji huo, amerudishwa katika hali yake. Hifadhi hiyo ya wanyama iliwataka wageni kuepuka kutupa sarafu kwenye sehemu yoyote ya maji kwenye bustani ya wanyama baada ya sarafu hizo kutolewa kwenye tumbo la mnyama huyo. Mamba wote 10 ikiwa ni pamoja na mnyama huyo, na mamba huyo Walishiriki katika uchunguzi wa kawaida ambao ulihusisha ukusanyaji wa damu, picha za mifupa pamoja na mambo mengine zaidi. Katika habari picha kama unavyoona hapa, wataalamu hao wakiwa na mamba huyo ambaye walimfanyia upasuaji na kutoa vipande 70 vya sarafu, na baadaye mamba huyo amerudishwa katika hifadhi yake. Tukitoka katika taarifa hiyo, twende moja kwa moja katika taarifa hii ambayo inaogusa Watanzania au wana Afrika Mashariki, ambapo tunaambiwa wanasarakasi wawili kutoka Tanzania kwa jina la Ramadhani Brothers wameibuka washindi katika mashindano ya American Got Talent kitengo cha Fantic League. Wawili hao wanaoshirikisha Fadhili Ramadhani pamoja na Ibrahim Jofu walishinda taji hilo siku ya jana Jumatatu usiku. Waliwashinda wapinzani wao wakuu Patrick V pamoja na Musa Motha. Anakuambia tunaamini maisha yetu yanabadilika kuanzia wakati huo. Ramadhani alinukuliwa na jarida la US Today akiwa katika ushindi huo. Anakuambia una maana kubwa kwetu na tuna furaha sana. Kwa mujibu wa US Today, ushindi huo wa tuzo ya AGT ni safari ya miaka miwili ya vijana hao wawili. Ramadhani Brothers walipanga kufanya majaribio ya AGT msimu wa 17, lakini Jopo hakuweza kupata visa yake kusafiri kwa wakati. Kwa muda wawili hao walionekana kwenye mfululizo kadhaa wa Got Talent ikijumuisha Australia Got Talent, Got Talent Hispania na Romania au Talent ambayo ilianzisha jukwaa lao la kwanza la AGT msimu wa 18. Katika shindano hilo Ramadhani Brothers waliwashangaza waamuzi kwa onyesho lililohusisha wanasarakasi mmoja kusawazisha uzito wa mwili wa mwenzake kichwani huku wakipita seti tofauti tofauti. Hata hivyo, licha ya kuingia fainali kama wahitimu wakuu, walipoteza kwa mshindi wa msimu wa 18 Adras pamoja na Kariche. Naye Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema kwamba pongezi kwa vijana wetu Fadhili pamoja na Ibrahimu the Ramadhani Brothers kwa kuibuka washindi katika mashindano ya sanaa ya burudani AGT Francis League. Safari yenu inaendelea kudhihirisha kuwa juhudi, nidhamu, kujituma na kujiamini ni nguzo muhimu katika mafanikio. Anakuambia mnaitangaza vyema nchi yetu na kuweka mfano bora kwa wengine. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV. Ulikuwa unaangalia taarifa hizi hapa ambazo tulikuwa tumekusanyia mchana huu moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakie mchana mwema.